Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nafasi hii kuungana na wenzangu kumsifu mwenyekiti wa chama chetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa uongozi wake madhubuti. Wakati mwingine ukiwasikiliza baadhi ya watu wanaona kama vile labda tunamsifu sana ndugu rais, lakini hatumsifu kwa kuzua, hatumsifu kwa mambo ya ambayo hayana uhakika. Kama nilivyosema, ushahidi huu hapa. Baadhi yenu mlifuatilia mkutano mkuu wa CCM uliofanyika Dodoma mwezi wa 12 na baadhi yenu mlihudhuria. Kuna taarifa ya waziri mkuu ilitolewa pale iliyoelezea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya miaka miwili. Na miaka miwili hiyo wakati huo ilikuwa ni ya Rais Samia. Rais amefanya kazi kubwa sana. Ili mweze kutekeleza kazi zenu vizuri, lazima muwe na fedha za kutosha. Fedha hizi ni mapato ya ndani na mapato ya nje. Mapato ya ndani ni makusanyo yaliyokusanywa na serikali na taasisi zake mbalimbali. Miaka hii miwili, mapato ya serikali kwa kila mwezi yako juu kuliko kipindi chochote katika historia ya nchi yetu. Na makusanyo yamefanikiwa bila mtu kusukumwa, bila mtu kutishwa, bila mtu kuwekwa mahabusu. Mapato kutoka nje yamekuja kwa sababu rais na serikali yake chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi wamejenga mahusiano mazuri sana na dunia. Dunia leo inatuamini zaidi, inatuheshimu zaidi, inatuthamini zaidi. Nchi inakopesheka kuliko wakati wowote. Hivi karibuni kulikuwa na mashirika mawili duniani ambayo yanafanya tathmini ya hali ya uchumi na namna nchi inavyoweza kukopesheka. Mashirika yote mawili yametoa alama ya juu sana kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Maana yake ni nini? Ukitaka kutoa msaada, hawa wanaaminika, watatumia misaada vizuri, hawataiba, hawatatumia vibaya, hawatapoteza. Mkitaka kwenda kutafuta mkopo kwa tathmini yao, Tanzania tunakopesheka. Haya yasingewezekana kama tusingekuwa na uongozi mzuri wa rais. Na uongozi wake huu unatokana na nini? Kwanza, utulivu. Pili, usikivu, kusikiliza wenzako. Tatu, kupokea ushauri. Na mwisho, kufanya uamuzi wa busara kwa manufaa ya Watanzania. Kwa hiyo, kwa hali ilivyo, kwa hatua tuliyopiga, tukienda hivi tunavyokwenda mpaka kufika 20 na 25, mimi nina uhakika kila Mtanzania atakuwa na sababu ya kusema tuendelee na Chama cha Mapinduzi, tuendelee na Rais Samia Suluhu Hassan. Hatutakuwa na sababu nyingine yote. Kwanza ni utamaduni wetu, Chama cha Mapinduzi. Hatubadilishi uongozi katikati ya safari. Kweli si kweli? Kuna haja ya kubadilisha? Ukitaka kubadilisha sababu itakuwa nini? Hakuna. Lazima tumpe mtu nafasi, yale aliyokusudia Chini ya uongozi wa chama chetu yaweze kutimia. Kwa hiyo tukifika 2025, amesema mwenyekiti wetu wa mkoa hapa, kila eneo, kila kata, kila mtaa, kila jimbo yako ya kusemea mema ya kusema. Hatuahidi miujiza, lakini tumeahidi na yale tuliyoahidi tumeyatekeleza kwa ufanisi mkubwa sana. Na hatusemi haya kwa kujivuna, tunasema haya kutokana na ilani ya utekelezaji wa ilani ya CCM, lakini tunaangalia na wenzetu ambao tuko nao karibu, majirani, wanakwendaje? Nchi imetulia, nchi ina amani, nchi ina umoja, nchi ina mshikamano, nchi ina malengo, ina mipango na mipango inatekelezwa, na kila mtu ni shahidi. Haya yaliyoandikwa humu ndani, aliyosema mbunge wenu Dr. Ashatu ni ushahidi wa kutosha kwamba tumefanikiwa sana katika kipindi cha miaka miwili na nusu. Watu wanajiuliza kwa nini CCM inaendelea kuchaguliwa? CCM inaendelea kuchaguliwa kwa sababu ina sera nzuri, ina ilani nzuri, na ikiahidi inatekeleza. Kwa hiyo tunakuwa na kila sababu ya kuchaguliwa. Wenzetu tofauti kidogo, wenzetu hawana ilani, wenzetu wana agenda inayokwenda na hali ya hewa. Leo watazungumza hiki, kesho watazungumza kile, kesho kutwa watarukia hiki. Sasa mwisho mwananchi wa kawaida anauliza, juzi mlituambia hiki, leo mmezungumza agenda nyingine. Wanasema hapana, wacha tuende na CCM. Wakiahidi jambo lao wanalishikilia hilo hilo, hawatoki kwenye agenda, hawatoki kwenye ahadi zao. Kwa hiyo hiki ni chama madhubuti kilicho na misingi iliyo imara.
Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.